Nastahili hukumu. Msikilizaji, hii ndio simulizi yetu mpya kabisa tulionayo siku hii ya leo, na mwandishi wa simulizi hii ni mwanakaka Regan ambaye ameandika simulizi hii akiwa gerezani akiendelea kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha baada ya kuhukumiwa na mahakama kuwa yeye ndiye aliyemsababishia kifo mke wake anayejulikana kwa jina la Angelina kutokana na kipigo na manyanyaso aliyokuwa akimpa mwanamke huyu. Msimulizi wako siku hii ya leo, jina langu naitwa Efron Mkungilwa, presenter Efron TZ, kupitia YouTube channel ya Efron Digital TV. Msikilizaji, kitendo cha pekee na cha kiungwana unachoweza kukifanya wakati huu ni kusubscribe channel hii ya Efron Digital TV ili kuwa wa kwanza kupata kila simulizi na makala tunazokuwa tukikusogezea mahali hapa. Ambatana nami mwanzo hadi tamati mwa simulizi hii, kwa wanandoa na wale walioko kwenye mahusiano, na pia hatujawaacha mbali wale mnaotarajia kuingia katika mahusiano. Karibu katika kuanza simulizi hii ya Nastahili Hukumu. Twenzao. Ninavyokumbuka ni zaidi ya nilivyokuhitaji. Mapenzi yako yalinifanya niamini nipo penzini kweli kweli. Hivi nilikuumiza kwa nini? Angelina, nitazame, nipo hatarini. Hatari niliyojihatarisha mimi mwenyewe. Nisamehe mwanamke, hukumu inanistahili. Nipo hapa mbele ya picha yako kwenye kaburi lako, naona kama utani hivi eti. Angelina wangu usemi tena. Angelina yule uliyekuwa unaniadhibu kwa upendo nilipokukosea, leo sikuoni tena mbele ya mboni za macho yangu. Hukustahili kuondoka katika uhalisia wa maisha yangu Angelina, lakini kwa sasa sikuoni tena mbele ya mboni za macho yangu. Machozi yananitiririka, sura yako ndiyo taswira pekee inayonijia kichwani mwangu. Nastahili kusamehewa. Msikilizaji, hazijapita siku nyingi tangu nipokee taarifa za kifo cha Angelina. Ni miaka mingi sijaishi kwenye maisha yake. Nilipoyakumbuka mapenzi yake, nikatamani kuishi naye tena, lakini sikujua ni wapi nampata, sikujua ni wapi naanzia kumtafuta Angelina. Wazo pekee nililobakiwa nalo ni kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii, Angelina Dason. Sikusita kuandika jina hili kwenye mtandao wa Facebook mwaka mmoja nyuma nilipotuma, ambapo nilipata kutuma maombi ya kuomba urafiki naye, lakini sasa niyapata mwaka wa pili, ombi langu halikubaliwa. Nina hakika baada ya maudhi yangu aliamua kuniblock kabisa. Niliamini bado namuhitaji. Nilihangaika kuhakikisha napata mawasiliano yake, lakini moyo wa upendo ulizidi kuumia siku niliyopata namba yake. Sikufanikiwa kuwasiliana naye. Si kwamba sikupenda, bali sikuwa na neno la kuanza kuzungumza naye. Nilishindwa kuchagua ni neno gani la kuanza kumweleza kanielewa, jinsi gani naweza kumbembeleza kabembelezeka. Nilibaki na mawazo tu. Mawazo yangu yakawa hukumu yangu, mawazo yangu yakawa maumivu yangu, mawazo yakachukua muda wangu, yakadhulumu penzi langu. Pumzika kwa amani, Angelina Dason. Ndivyo ilivyokuwa imeandikwa katika usiku wenye maumivu kwangu na mmoja wa marafiki zake wa karibu kwenye mtandao wa Facebook. Nilishindwa kuamini kama roho ya kiumbe mpore imefika muda wa kufukiwa mavumbini. Uaminifu wa kuamini hilo sikuwa nalo tena. Pumzika kwa amani, Angelina Dason. Muda ulizidi kuyoyoma nikiwa bado nashindana na fikra hizo. Bado nilimuhitaji Angelina. Nilimwona mbele yangu akiniadhibu kwa pendo lake. Niliyaona makosa yangu kwake, hakustahili kukosewa, nami sikustahili kumkosea. Sikuyajua mapenzi, ila nilijifunza kuhusu upendo. Sikuujali upendo Pendo nilipopewa mapenzi, lakini nilijikuta nampenda zaidi baada ya kumtenda. Kiza hakikuwa kinene, japo kulikuwa na mvua. Msikilizaji, pembezoni mwa nyumba niliyokuwa nimejihifadhi lilikuja gari moja lenye rangi nyeusi na kubana breki ya ghafla. Kwa jinsi ambavyo lilisimama gari hilo ilinishtua, kitendo ambacho kilinilazimu kutazama upande huo. Punde alishuka mwanamke aliyeonekana dhahiri akiwa ni mwenye hasira na kuchukizwa na jambo, kisha akashuka mwanaume na kuanza kuzozana naye. Nilijisemea kimya kimya ya kwamba nimekwisha. Hatimaye nilishusha pumzi ndefu sana. Iliwachukua takriban dakika moja hivi mpaka kufikia maamuzi ya mzozo wao. Sikukijua kisa, lakini ishara ilitosha kunijulisha walikuwa kwenye marumbano. Hatimaye mwanaume aliingia kwenye gari na kuishia zake. Mwanamke alibaki akitetemeka na baridi iliendelea kuongezeka kutokana na mvua. Baridi iliendelea kuongezeka kutokana na mvua. Kishindo kizito nilikisikia mara mwanamke yule alipodondoka chini. Huruma ilinishika, nikaona kuwa mwanamke yule anahitaji msaada wangu. Japo nilikuwa mawazoni na mfadhaiko moyoni mwangu, niliamini ananihitaji kwa wakati ule. Nilimsogelea pasi na kutazama msaada wa mtu mwingine. Nilihisi pigo la mshtuko moyoni mwangu. Angelina mke wangu, Angelina mke wangu. Majina yote hayo niliyaita mimi, msikilizaji, kwa sauti ya chini mno iliyokosa uaminifu wa kutoamini kumwona Angelina mke wangu kwenye mazingira yale. Ni yeye aliyenifanya kutolala katika usiku ule uliotawaliwa na mvua kuwa pale kibambazani. Si kwamba nilikuwa namsubiri, bali sikujielewa kwa nini niko pale kutokana na msongo wa mawazo uliosababishwa na yeye. Niliamini nilipoteza uhai wa Angelina kwa kipigo changu, ila kwa nini iwe hivi katika mikono yangu? Fikra ni dhambi pekee zinazoweza kutoa hukumu kwa asiyestahili kuhukumiwa. Matendo yangu machafu kwa mke wangu hayakumfanya kupunguza upendo kwangu. Nilichokuwa nikikifanya kwa wanawake wengine, nilihisi hata mke wangu anastahili kufanyiwa hivyo. Nilikuwa bize na simu, lakini sikupenda yeye awe bize na simu. Nilipenda kutoka, lakini sikupenda yeye atoke. Nilimfanya mfungwa kwenye mapenzi yangu. Nilimfanya kijakazi ndani ya nyumba yangu. Nilikuwa na wivu mkubwa kwake ambao naweza kuita wivu wa kijinga, lakini nilisahau kuwa hata yeye alikuwa anaumia. Wivu wangu ulikuwa ni ishara ya upendo kwake, japo sikuujali. Nilimpenda sana Angelina, mwanamke huyu. Hayo yote yalikuwa ni mawazo yaliyokuwa yakiniumiza na kuunyanyasa ubongo wangu pindi nilipokuwa najitahidi kumuinua pale chini alipokuwa ameanguka. Nilijiona ni kama vile shetani mtenda wema kwa wakati huo. Nilisahau yote niliyomfanyia mwanamke huyo. Niliujali uhai wake kipindi ambacho nafsi yake haikunijali. Bado niliumiza kichwa, Angelina alifikaje pale na yule mwanaume aliyekuja naye ni nani? Sikuweza kufahamu, mpenzi msikilizaji. Ni moja ya maswali ambayo yalinigonga sana kichwani mwangu. Lakini nilikumbuka ya kwamba kwa kipigo kile alikuwa si mtu wa kuamka na kuweza kwenda kokote. Nafsi yangu nilishaitia hukumuni. Mimi ni muuaji wa nafsi ya Angelina. Nilichokisubiri ni hukumu ya hakimu, japo sikujua ni wapi wanaweza kunikamatia na kunitia hatiani. Mpaka usiku huo wenye mvua na baridi kuwepo kwenye kibambaza hicho, ilikuwa ni kwenye kiwewe. Nilikuwa kwenye kiwewe baada ya tukio nililotoka kulifanya nyumbani kwangu. Zaidi ya makosa yangu, Angelina hakuwahi kunikosea, msikilizaji wangu. Wivu wangu ulimtia makosani. Kila alichokifanya nilihisi ananisaliti. Nilichomhukumu nacho yalikuwa ni makosa yangu.
Sikujua kama Angelina anaijua siri yangu, japo nilikuwa ndiyo tumaini lake la mwisho lililompa faraja wakati huo. Sikujiweka kama mwanaume wa kwanza kwa Angelina, lakini nilikuwa mume wa kwanza kwake niliyempenda pasi kujali hali yake ya kupooza kuanzia sehemu ya kiuno mpaka miguuni, huku akili yake ikiwa haijatulia. Ni ndoa pekee ambayo ingeweza kumfanya arejee kwenye ufahamu wake wa kawaida. Ndio kitu cha mwisho kilichokuwa kwenye nafsi yake. Ndiyo jambo la furaha ambalo lilikuwa likizunguka kwenye akili yake kabla na baada ya kufikwa na matatizo hayo. Daktari alinieleza hayo, msikilizaji wangu. Okay, naikumbuka siku ya ndoa yetu ambapo kiapo chake nilikisaliti, msikilizaji. Mimi Regan nakuvisha pete hii Angelina kama ishara ya upendo wangu kwako. Nitakupenda kwenye shida na raha mpaka kifo kitakapotutenganisha. Yalikuwa ni maneno machache kwenye kutamka, lakini yenye maana kubwa kwenye maanisho. Yalikuwa ni pozo kwa Angelina aliyekuwa kwenye baskeli ya walemavu mbele ya umati wa watu waliohudhuria tukio hilo. Nilipiga goti la utii, macho yangu yaliyojawa uchu wa kumhitaji Angelina kipindi kile kigumu yalimaanisha upendo wa kweli kwake. Machozi yakimdondoka mkono wake kifuani kwake, hakuamini wakati namvisha pete ile kwenye kidole chake kilichopoteza tumaini la kufaidi pete ya ndoa kutokana na matatizo yake. Daima aliamini kuwa hakuna mwanaume ambaye angeweza kumwoa tena, lakini mimi mbele ya umma nilithibitisha kwamba bado kuna mapenzi ya kweli. Tangu siku hiyo nilirejesha furaha ya mwanamke huyu Angelina. Angelina akawa mke wangu halali pasi mtu yoyote kujua siri nzito iliyokuwepo nyuma ya ndoa hiyo. Ni mimi na daktari pekee tuliokuwa tunaifahamu siri hiyo. Nilijitahidi niwezavyo kuhakikisha Angelina anakuwa kwenye furaha. Niliutumia muda wangu kumfanyisha mazoezi, kumpikia na kila kazi ambayo alipaswa kufanya yeye. Nilimwaminisha mimi ni zaidi ya mume bora kwake. Mwenyezi Mungu akatenda maajabu, akairejesha hali ya Angelina, tumaini lililopotea kwake likarejea. Angelina akasimama upya, tabasamu likashamiri usoni mwake. Kwa mara ya kwanza nilipata mkumbato wa mahaba kutoka kwake. Mbali na uzuri wa sura yake ya upole inayojua kuficha maovu ya mume mbele za watu, Angelina alijali wa umbo la Kibantu. Alikuwa mzuri mno, sio kama namsifia, lakini sifa zilimstahili. Msikilizaji, maisha ya ndoa yaliendelea. Wivu wangu ulimrejesha Angelina kwenye hali yake ya kupoza. Kipigo changu kilidhulumu haki yake ya uchangamfu. Angelina alipoteza fahamu mbele ya macho yangu. Mikono yangu nilijivisha ushujaa usiochoka. Nilimfikisha hospitali usiku huo, sikujali baridi wala mvua. Alipokelewa vizuri, sikuona tabasamu la Angelina tena kama awali, bali niliiona pete yangu kidoleni mwake ikidondoka chini kwenye sakafu ya hospitali. Moyo ulishtuka haswa, msikilizaji, kwani kwangu ilikuwa ishara mbaya sana. Angelina, unaniacha? Niliwaza pasi kupata jibu. Kwa upendo nilipiga goti kisha kuokota pete hiyo, niliibusu, nikaiweka mbele ya macho yangu, nikaruhusu ya moyoni kutoka. Neno lina tahari moyoni. Nilishindwa kuzuia kinywa changu kwa maneno machafu, nikatukana niwezavyo. Msikilizaji, jicho linaweza lisiamini linachoona, lakini ni kweli Angelina, maisha yako yapo mashakani kwa sababu yangu. Ukweli ulikataliwa kwa uwepo wa uongo wangu. Nilikudanganya ila kamwe leo siwezi kukudanganya kuhusu upendo. Angelina, mke wangu, nakupenda sana. Wakati huo kitanda alicholazwa Angelina kilikuwa kinaishia kuingizwa chumba cha wazazi. Pasi kupepesa macho, nilisikia sauti ikiyaparua masikio yangu.
Afande, ni yule pale, mkamateni. Msikilizaji, niligeuza macho kwa haraka. Ni kweli yule waliyemsema nilikuwa mimi. Nilithibitisha hilo kutokana na kidole nilichonyoshewa. Tena nilizidi kushangazwa, aliyeninyoshea kidole hakuwa na tofauti na yule mwanaume aliyekuwa akizozana na Angelina kule nje kwenye mvua. Yeye nilipata kumuona vizuri pindi alipokuwa akiondoka na gari. Nilibaki kuyarudisha mawazo haraka haraka baada ya kujiuliza, kwa nini mimi? Polisi tena? Kwani kulikoni? Sikuhitaji mtu wa kunihakikishia kwamba ni mimi nifuatwaye na polisi. Nilikumbuka siri yangu, nikakumbuka kipigo cha Angelina. Yote hayo yalitosha kuitwa mhalifu. Niliamua kujitetea, nilijitetea kwa mbio zangu kutoweka eneo hilo. Hiyo ndiyo ilikuwa siku yangu ya mwisho kumuona Angelina. Nafsi yangu ilimuhitaji, ya kwake haikunihitaji. Si kwamba nilikimbia eneo hilo, bali nilikimbilia nje ya nchi kabisa. Umbali huvunja penzi, kosa husamehewa, uhalifu huhukumiwa. Vyote hivyo vilinistahili. Nilistahili kumwomba radhi Angelina, lakini pia nilistahili hukumu. Nilikuwa muuaji kweli, niliua japo sikukusudia. Kumbukumbu ya penzi la Angelina ndilo lililonirudisha nchini, ila ili kuja kupokea haki yangu. Msamaha wa Angelina na hukumu ya kosa langu kuua ni rahisi, ila kuishi huku ukijua umeua ni mzigo mzito usioweza kuutua moyoni. Bado nilishindwa kuamini jinsi nilivyosimama mbele ya kaburi la Angelina. Angelina hasemi tena, Angelina hawezi kunisamehe tena. Pindi nikiwa kwenye tafakuri ya kumuwaza, ghafla nilishikwa bega la kushoto. Kwa mshtuko nilishtuka kwa kuwa nilikuwa mawazoni. Alikuwa ni yule mwanaume aise aliyekuja na askari hospitali. Bado hakuja peke yake, alikuja na askari pia. Hofu ilishanitoka, sikumwogopa yule mwanaume wala kuogopa askari. Nilisharidhia kuhukumiwa, na baada ya kuthibitisha kuwa Angelina hayuko tena nami, ndiyo kabisa nilijiona nastahili hukumu. Nilimgeukia yule jamaa, naye aliongea kwa masikitiko yaliyonichoma sana moyoni mwangu. Msikilizaji, yule mwanaume aliyekuwa amenishika begani alizungumza maneno haya: miongoni mwa watu walikuwa na bahati ni wewe. Ulipata mwanamke anayejiamini na kukupenda kwa dhati. Alikuwa na msimamo ambao ni wanawake wachache wako nao. Mimi ni mwanasheria wa kujitegemea. Angelina alikuwa akija kwangu kulalamika mara kadhaa kila ulipokuwa ukimpiga. Alilia na kuumia sana. Nilimhurumia kwa matatizo yake aliyokuwa nayo. Uzuri wake nikajikuta nampenda ili nimpe faraja ambayo kwako anaikosa. Angelina alikataa kata kata. Neno lake kwangu lilikuwa nampenda mume wangu. Nilimbembeleza na kumshawishi sana achane na wewe kutokana na makosa yako. Angelina alikataa. Niliona nimegonga mwamba juu ya upendo kwa Angelina. Kutokana na ulivyokuwa unamkosea, nilimshauri tu tufungue kesi mahakamani, lakini alikataa pia. Nilishindwa kumwelewa kabisa. Nilipomuuliza kwa nini anapopigwa anakuja kushtaki kwangu kama hutaki tumhukumu mmeo, Angelina alinijibu kuwa ilikuwa ni hasira tu. Lakini kila nikifika hapa nikijieleza najikuta naamua kumsamehe. Naamini siku moja atabadilika, nampenda sana Regan. Yule jamaa aliyejitambulisha kama mwanasheria aliendelea kuzungumza nami nikiendelea kumsikiliza msikilizaji. Mwanamke uliyekuwa naye alikuwa ni zaidi ya mwanamke, lakini kwa ujinga wako ulimpoteza. Kipigo cha mwisho ulichompatia alinipigia simu. Baada ya kuzinduka haraka nilifika nyumbani kwako huku mvua ikiwa inanyesha. Nilimpakia kwenye gari langu akiwa hana nguvu. Kadiri tulivyokuwa tunasonga, fahamu yake yenye nguvu ilimrejea kisawasawa. Nilikuwa nampeleka hospitalini. Kutokana na upendo wake kwako alikataa. Alikataa kwenda hospitali akijua tatizo likibainika Basi lazima watataka kujua aliyemdhuru. Alihofia unaweza kufungwa. Angelina aliamua kukutetea. Angelina aliamua kupoteza maisha yake ili usitiwe hatiani, na kichapo chako ndicho kilichopoteza maisha ya Angelina baada ya kulazwa kitandani kwa muda mrefu. Pole sana ya kupaswa kuamini kuwa wivu wako na tamaa zako zimechangia kumpoteza mwanamke aliyekupenda kwa dhati. Lakini nina ujumbe wako huu usome kabla pingu hazijashika mikono yako. Msikilizaji, alimaliza kuzungumza mwanamume huyo aliyejitambulisha kama mwanasheria wa kujitegemea. Msikilizaji, maneno ya mwanasheria yalizidi kuchokoa aibu yangu, yaliulalua sana moyo wangu, yalizidi kunichoma. Nilijikuta nadondokea magoti kwenye kaburi la Angelina. Nilitoa pete yangu mfukoni, pete ambayo ilikuwa imedondoka kidoleni mwake pale hospitalini, nikaivua na ya kwangu, nikazibusu pete zile kwa pamoja na kuziweka mbele ya picha yake kwa uchungu mkubwa. Pumzika kwa amani Angelina. Hilo ndilo neno nililomwaga nalo, kisha kuanza kuusoma ujumbe wake ambao alimwachia mwanasheria kabla ya kufariki kwake. Ujumbe huu ulisomeka kama ifuatavyo: Regan, nisamehe sana, nilikupenda lakini nisingeweza kuvumilia maneno ya ndugu zako. Eti mimi ni ng'ombe nisiye na faida, sitoi maziwa wala sifai kwa nyama, yote hayo kisa sizai. Hapana, hapana. Mara nyingi nimekuita nikueleze jambo muhimu, hukutaka kunisikia. Niliambulia vibao na mateke, bila kusahau matusi kutoka kwa mwanamke wako. Hukujua ulitendalo Regan, kweli hakika hukujua. Lakini tambua nilikuwa mjamzito. Nilipotaka kukueleza kibao chako kikaninyamazisha mdomo. Teke lako likanisukuma na kuanguka vibaya, ukadondoka na mwanamke wako bila kujali hali yangu na yako kauli ukaitoa. Nenda zako malaya dume wewe, nikirudi sitaki kukuona. Ni wapi ningekwenda Regan? Ni wapi? Na nawe wajua mie ni yatima, simjui baba wala simjui mama. Nisingeweza maisha ya kuwa ombaomba tena. Kwa matendo yako kifo ni haki yangu Regan. Nimetetea maisha yako kifungoni, nimetetea sana Regan. Nisamehe kama nilikukosea. Love you mme wangu. Maisha yangu yanahesabika kuanzia hivi sasa. Kokote ulipo Angelina, nakupenda sana. Nimevumilia yote ulionifanyia Regan, kwa kuwa nimeujua upendo, nimejua kwa nini ulinioa. Binadamu tumeumbwa na mapungufu, tumeumbwa na upungufu mno. Hivyo upungufu wako ulipounganishwa kwa ndoa, niliamini tutakamilika, lakini Regan ulishindwa. Upendo ulimkosa mpendaji, Angelina alipata mtendaji. Hivyo ndivyo ulivyosomeka ujumbe huo msikilizaji, niliyokuwa nimepewa na yule mwanasheria kabla ya kufungwa pingu mikononi mwangu. Msikilizaji, ujumbe wake uliniumiza sana. Sikumwaza mwanamke yoyote tena zaidi yake. Sikuamini kama kuna upendo mwingine zaidi ya upendo wa Angelina, lakini muda ulikuwa sio rafiki kwangu. Angelina hakuwa tena nami, hakuwa hai tena. Kitu pekee Angelina ambacho hakujua ni kwamba mimi ndiye nilikuwa muuaji wa mchumba wake ambaye walikuwa mbioni kuoana. Nami nilimgonga na gari pindi walipotoka kununua pete za ndoa. Mchumba wake alifariki papo hapo, na Angelina nilimgonga sehemu za kiuno, alijibamiza na kichwani akapata mshtuko uliopelekea kupoza kwake. Kwa kuwa hakuna aliyeniona usiku huo, basi nilimbeba Angelina mpaka hospitalini. Nimemwokota, hilo ndilo nilolisema pindi nilipofika naye pale hospitalini. Tangu Angelina alazwe, hakuna aliyekuja kumwona upande wa kwake, zaidi ya ndugu kutoka upande wa aliyekuwa mchumba wake. Hapo niliweza kujua Angelina na uzuri wake wote alikuwa yatima kweli kweli. Sikuwa mtu mwenye roho mbaya, ilikuwa ni ajali ambayo sikuikusudia. Mpenzi msikilizaji, mchumba wa Angelina walimzika.
Uchunguzi wa kidaktari ulithibitisha kuwa Angelina anahitaji kuolewa ili arejee katika hali yake ya awali. Ndipo nilipoamua kufunga ndoa na Angelina kanisani. Akiwa kwenye baskeli ya walemavu, pete niliyomvisha ilikuwa ni pete walioinunua na marehemu mchumba wake. Ndiyo maana ilimliza sana na kumfanya azidishe upendo kwangu, bila kujua mimi ndiye niliyemsababishia matatizo. Yote hayo niliyasahau. Mara marafiki wakanishawishi na kunisonga, ndugu wakanishinikiza. Baada ya Angelina kutozaa, nilisahau madaktari walichosema. Mkeo ana asilimia chache za kushika ujauzito, na hata akishika ni rahisi mimba kuharibika. Mengine ni uwezo wa Mungu pekee. Hayo yalikuwa ni maneno ya daktari mmoja katika ile hospitali aliyokuwa amelazwa Angelina. Msikilizaji, Angelina amefariki akiwa na ujauzito wangu. Kipigo changu ndicho kilichopelekea kifo chake. Angelina ndiye mwanamke aliyetamani kunionyesha dawa nyakati ambazo hata familia yangu hakufahamu naumwa nini. Ni yeye waliyeshindwa kumwamini kama mtunza siri. Ajabu akanihifadhi mimi ndani ya moyo wake. Ni yeye aliyeniepusha kushtakiwa na kufungwa gerezani pindi nilipompiga na kumdhihaki enzi za uhai wake. Kwani kama angeliandika kitabu cha kumbukumbu kuhusu maisha yake, basi jina langu ndilo ambalo lingalitokea mara nyingi zaidi kuliko chochote ambacho kingaliandikwa katika ukurasa za kitabu hicho. Polisi walinikamata, hatimaye nilifikishwa mahakamani. Nilikubali makosa yote, na waliponipa nafasi ya kujitetea sikutaka nafasi hiyo, kwa sababu nilistahili hukumu. Nilistahili kuhukumiwa. Yote haya niliyoandikia katika simulizi hii nimeandika nikiwa gerezani, msikilizaji wangu, ili jamii ijue na itambue kuwa kosa kumpiga mwanamke, kwani kumpata mtoto ni mipango na majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Pia kupitia simulizi hii ya Nastahili Hukumu, amini yapo mapenzi ya kweli na ya dhati, na kama hayajakufikia basi amini kuwa ipo siku yatakufikia. Je, kwa yote hayo nastahili kusamehewa? Msikilizaji, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii iliyo ya kusisimua na yenye mafunzo inayoenda kwa jina la Nastahili Hukumu. Msimulizi wa simulizi hii, jina langu niite Efron Mkungilwa. Pia kwenye mitandao ya Facebook, Instagram na Twitter napatikana kwa jina la Presenter Efron TZ. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Efron Digital TV ili kuendelea kujipatia simulizi pamoja na makala mbalimbali zenye mafunzo, elimu na burudani. Asante.